Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Juma Lokole pamoja na Zari Boss Lady, na kitu ambacho Juma Lokole kakiandika kuhusiana na Zari kidogo kimeleta tashtiti. Watu wengi wameweza kuibuka kila mmoja na jambo lake,
Taharuki. Kila mtu na hisia zake jinsi alivyolielewa.
jinsi ambavyo ameelewa ujumbe huu wa Juma Lokole kwa Zari. By the way, Juma Lokole ameanza kwa kuuliza kwamba mbona siku hizi timu Zari amjitokezi kwa wingi
Kama zamani.
au tayari mmeshampotezea,
Zari asivyo, maana hana nguvu tena, ni mtu wa kawaida sana.
hana nguvu tena? Akasema jamani, timu Zari nina jambo lenu mkononi, na akasema kwamba naombeni mjitokeze kwa wingi. Anasema au mimi niwe timu Zari? Akasema ila hapana, kwa sababu huyu alishakuwa shemeji yangu, basi natosha, haina haja tena kwa timu yake.
Haina haja tena kuwa timu yake
Sasa baada ya kusema kwamba timu Zari wajitokeze kwa wingi kwa sababu wana jambo lao mkononi, hapa naona comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana, kwa sababu kwamba ila Juma anapenda kumposti sana huyu Zari, lakini sio kwa upendo.
kweli. Yaani maanake anamposti sio kwamba anamaanisha kutoka moyoni.
Anasema ila ni kama vile anamkashifu au anamposti ili atukanwe. Ni kama vile yeye Juma anataka followers wake wamtusi Zari the Boss Lady. Nani mwingine amegundua hili jamani?
Okay.
Huyu hapa mwingine, huyu hapa akaja akasema kwamba uko na akili sana wewe, asante kwa kugundua hilo. Kwa sababu kwamba nimegundua kitambo tu, huyu hawezi kumtukana Zari direct, kwa hiyo anamuweka hapa ili kwa kumkashifu ili atukanwe. Kwa sababu kwamba ndio anapenda Zari atukanwe, sijui yupoje. Kwa sababu kwamba hajawahi kumpenda Zari hata siku moja, mimi naamini hilo. Kwa sababu kwamba sasa kama hampendi si amwache na maisha yake mpaka amwanike hapa ili atukanwe. Kwa sababu kwamba anamweka hapa ili atukanwe apate matangazo bwana. Kwa sababu kwamba yote yaliishia Kalivari, siku hizi hakuna mtu ana kiki tena.
Nani Sazali huyo?
Zari kwamba eti
Kwamba yote yalishaisha, mambo yake yaliisha yote.
yote yaliishia Kalivari, siku hizi hakuna mtu.
Kwa sasa hivi hana anataka akiki naye
Kwa sababu kwamba tupo, unasemaje Juma Lokole? Kwa sababu kwamba hivi huyu ni Zarina au ni Mwarabu wa Saudia? Hapa na Saudi Arabia.
Saudi Arabia.
Okay. Umengasa kwamba umeanza tena wewe house girl, utatukanwa.
Ameweza kumwandama.
Ila Juma Lokole kweli ana moyo mgumu ila.
Lakini Juma Lokole, Juma Lokole waga ajali, hata kama mkiongea nini maisha yanaendelea.
Au hiyo ndo sifa ya mbea.
Maisha inatakiwa
Kwamba ukisutwa unasema fresh unaendelea.
maisha mengine yanaendelea. Yaani kwa sababu hapo najua kwamba hata kama kimind akanitukana, anipungushi, anipunguki, yani sipunguki kitu chochote, anipunguzi kitu chochote, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo anatukanwa, anaambiwa hivyo usikie, lakini mwamba mind, na ndo maisha ndio yawe hivyo.
Kweli usiwe ni mtu wa kutunza vitu.
Usichukie, kwa sababu ukichukia wakati huenda kina Zai ndo biashara yako, kina nani ndo biashara yako, wewe inabidi uendelee kwa posti. Alimsusia kidogo, labda kuna mbona hali imekaijakaa poa, akabidi tena arudi kwa Zari the Boss Lady.
Umwingesa kwamba Juma naona umemisi ugomvi Kwa sababu kwamba house girl achana na Zari wetu na vyenye uko na pua kubwa hatukupendi hata kidogo.
Juma Lokole ana pua kubwa.
Sasa kwamba timu Instagram peji za udaku tujuane hapa. Sasa kwamba bado bado tuna sasa kwamba bado tuna maombolezo ya msiba jamani. Sasa kwamba timu Zari wote wapo likizo. Sasa kwamba zama zimebadilika, Zari hakiki tena.
Kwa sasa hivi nani? Anayekiki sasa hivi ni Kajala.
Anayekiki sasa hivi labda Harmonize na Kajala.
Okay, kwa wanawake Kajala kwa kina Zari the Boss Lady, Kapuni kwanza sasa hivi tutakutana baadaye.
Na Wema pia alikuwa amekiki na mbwa wake.
Mambo yake kupotea. Acha tuone sasa hivi. Unajua sasa hivi ndio pameanza, tunasema pamekucha. Sasa hivi watu wanaweza kaja wakaja na matukio zaidi. Acha tuone bado. Tusiseme ameshazima afu kesho akaja na tukio kubwa hata la kujiua mtu.
Watu wanajiua ila hakiki.
Mtu anaamua kujiua tu ili hakiki watu itakuwaje? Hawezi jua ndugu yangu.
Umeingia saa kwamba Chizo Juma, tulikuwa kwa maombolezo, ulitaka tufanye nini? Na vile hali ilikuwa hadi saa hii mimi sijaamini kabisa.
haswa nikiona nchi za majirani wakiteseka na lockdown. Nashindwa kuamini kuwa sitomuona tena baba JPM. Alafu unatuambia mambo ya timu. Tumeumia bro, hadi wengine tumechukia Instagram tena.
Hatari sana. Bado watu wanaomboleza. Of course bado tupo kwenye majonzi. Tunaweza kusema kama tumesha recover, hapana.
Bado.
Bado.
Hasa kwamba tupo tumetulia na Cheusi Mangara wetu anatupa furaha, mambo ya kutukana, kwamba mambo ya
Kana.
kututukana tushayaacha kabisa, tuna enjoy na Cheusi wetu.
Hatari sana. Kwamba wako na busy na Dark Stallion wao na mambo ya mtandaoni, msini ni nini, washayapiga chini, mume wake ameshamzuia kwamba acha sasa hivi, acha hiyo tabia, inabidi tulie, fanya vitu vingine vya maendeleo zaidi.
Mambo ya kutukanana mitandaoni hatuyataki. Huyu anasema kwamba tumemchoka na shofu zake za kitoto na huyo Cheusi Mangara wake. Hapa akamwambia we dada, pambana utajirike. Mzali wana majibu ya kukera.
Acha mbwembwe.
Acha mbwembwe, pambana pambana utajirike.
Pambana utajirike. Sawa sawa.
Akaja akamjibu, pambana wewe maskini unayetamani mali za wenyewe.
Yeye ndo apambane. Kwa kila mtu anamuona mwenzake maskini jamani. Yeye mna pesa.
Yani nyinyi mna pesa.
Tuweni basi hata za mabando, maana inaonekana mko vizuri. Pambana maskini wewe. Najua mtu kumuita maskini mwenzio maana yake wewe kidogo maisha umeshayaweza, umeshafunga mkataba kabisa, mimi hapa umaskini ndo kwa heri.
Ndindindi.
Yani wewe full. Yani store maana yake masuala ya kukuta milioni 7 zimekaa mezani kawaida. Maana wewe yani wewe yani hapa ambao unaenda nao mtaani narudi hujafanya kitu chochote.
Kwamba milioni 7 isiyokuwa na shughuli maalum.
Kwa maskini wewe, timu zao wako na moto.
Acha.
Haya bana.
Huyu mwingine anasema kwamba oho, timu Wema Sepetu, ila anasema kwamba mimi ni timu Wema Sepetu ila niko hapa. Kwa sasa kwamba bora sikuwaga na timu, mimi popote ni kambe.
Wewe hao ni matimu Insta. Yaani mimi bila kuingia Insta mambo hayajakaa sawa, lakini hana timu ya mtu yoyote, kwamba si timu Zari, timu Wema, timu nani. Yeye yuko yeye kama yeye ana kambi.
Mimi popote. Mwingine anasema kwamba bila Zari peji za Bongo hazitrendi. Mwingine anasema kwamba yani nyie mna shobo, hamuwezi kujikaza, ndio maana kwamba ndio maana anawatukanaga sana, na yeye naye yupo South Africa, akili ipo Tanzania, aone kama Monde anamfuatilia nyo. Yani huyu yeye anatukana wote,
Yeye kapiga pote pote. Watanzania kumfuatilia Zari na Zari kufuatilia Wabongo.
na Zari kufuatilia Bongo iko sawa.
Okay. Ndiko sawa kwamba yani Zari huyu ana mawazo yako huku na wewe na yuko mawazo yako. Sisi ndo Wabongo mawazo yako South.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.